Pengine Bwana asifiwe. Unajua haya mambo ambayo tunapitia hapa duniani si mageni. Tuelewana? Mama anasema wakati alikuwa anapitia hali ngumu, hata mahali akaambiwa pengine ni dhambi zake ni mingi. Hata mimi na ikifika wakati wa majaribu, msimu wa majaribu, wengine watakwambia hii yako hii ni kama umelaaniwa mahali. Enda kaungame, enda kutana na baba yako. Hapa hii ni kama umerogwa mahali, enda kwa mganga mwingine aku. Kuna mganga na anagangua mwingine. Ikifika wakati wa majaribu, si jambo jipya. Soma story ya Ayubu. Alikuwa na marafiki watatu. Bildad, Elifaz na Zophar. Hao marafiki zake walikuwa marafiki wake wa karibu. Walijua jamaa akiwa tajiri, leo anamkuta kwa barabara na vidonda. Alafu ameungana na bibi yake tena. Unamwambia bwana, hii yako bwana, hapana. Wewe sema ati Mungu is unrighteous, ati wewe ni mtakatifu na Mungu ameruhusia hii. Wewe tubu dhambi zako. Wakuwa wanamkemea, walikaa naye siku tatu bila kuongea. Sema wa huko tunasema were, si ndio? Sema were hii kwa laana zote hii ni kubwa hii. Lakini imagine mwisho wake Bwana aliwaambia mwende mkatoe dhabihu kwa Ayubu. Yaani Ayubu akuwe kama kuhani wa yale madhabahu ambao wataenda kutoa dhabihu za kuungama makosa ya, kwa sababu aliongea ushuhuda mbaya kuhusu mtumishi wake. Kwa hivyo mapigo ya Ayubu ilikuwa ni mapigo ya baba na mtoto wake. Mimi na wewe ikiwa tutabaki kwa imani yetu, kutakuwa na mapigo. Sawa sawa? Kutakuwa na mapigo, lakini hayatatumaliza. Kama hiyo ni ushuhuda. Na Mungu wetu sio ubaguzi. Ile sauti anajua ni ya imani. Mungu haelewangi Kinandi, haelewangi Kipokomo ama Kipsigis, hapana. Hata jina yako sio hii inajulikana nayo kule mbinguni. Hii hapa duniani inaendana na hii mwili. Kuna majina mengine mpya iko kule mbinguni. Lakini lazima uvae hiyo jina ndio uonekane ku. Na hiyo jina inapeana na Roho Mtakatifu. Bila hiyo jina wewe ni mbuzi na zile kondoo mko sawa. Ikilia moo hata wewe unalia moo kule. Imagine unaenda unapiga magoti unalia, kumbe ni ng'ombe inalia tu kule mbinguni. Malaika anasema toeni huyo, huyo anapiga kelele sana huyo. Na hatumuelewi. Lazima uvae ule utu wako wa ndani wa imani. Wapendwa, jaribuni imani. Sawa sawa. Ile majaribu kidogo, na usingojee ile kubwa, ile kidogo tu nyumbani. Jaribu kusema, hapana. Ikue ikue. Acha niombe, nimuombe, nimwachie Yesu. Wacha ikue ikue. Nakataa uoga. Utakuwa umekata minyororo mingi sana ya mwovu shetani. Kataa uoga. Kataa nini? Kuuziwa uoga, sema hapana. Hii inakuwa too much, hii hapana. Wacha niwachie Yesu. Na unaomba na unafurahi, unapika chai, unakunywa turungi. Hiyo siku utakutana na Yesu. Anataka kujaribu hiyo kitu. Imani kidogo tu atakuondolea huo. Sawa sawa. Kwa hivyo tujifunze na shuhuda kama hizi. Tujifunze. Sawa sawa. Kuna mwingine? Kabla tujaenda kwa kipindi cha